Weka weka bana.
Sasa.
Bro. Bro. Nikuulize. Umewekeza chochote labda?
Kuwekeza nini?
We ni mtu anakuwa na majukumu mengi tena mazito. Watarajia mtoto ujue.
Sasa hizo story hata zimekujaje?
Kuhusu mahali na wakati sahau. Mimi nataka tujengane.
Tujengane nini wewe? Wacha tufuate kile kilichotuleta. Sawa.
Sasa tuseme imetokea leo. Umepata mgeni. Kuna hata pesa ya pampers wewe.
Mambo madogo hayo. Watoto wanakuja na riziki zao bro. Mimi ndio
Hizi mimi nitalipia. Hiyo 200 yako weka. Jifunze kuwekeza. Ona hivi. Hivi ndio kupoteza pesa zako. Alafu pesa yenyewe ambayo upata ni kidogo. Umeenda ipatia mahesabu ambayo hayana msingi. Bro, Maya.
Bro, umechukua wapi?
Kwa mdoni bro.
Ah, basi leo amechemsha.
Kwa nini?
Yaani mpaka nimejaza hii taksini lakini sijalisikia kabisa.
Oh, mwanangu, wewe mwanangu una moyo mwanangu.
Kwa nini bro?
Maana huyu bwana yani anakosoa kitu na anunue daily. Ona, oh mwanangu, pambana bwana, pia angalau siku moja mwenzako umnunulie bwana. Sila siku daily anakubeba tu. Starehe gharama mwanangu. Wewe wachongeshwa, alafu tena wewe ongea pumba. Eh?
Sasa wewe umeona nini nikuulize bro?
Sasa ni ile mwanangu wakosoa kitu ambacho wewe hununui. Ndio wewe wachongeshwa tu, alafu wewe unaongea pumba kuhusu hiki hii ni jambo mwanangu.
Ndio nakwambia na kushangaa.
Kwa hiyo tunaona kule.
Nani?
Shemeji. Unaona kuita.
Eh, mwanangu hata sijui yani wanakengena wale walikosea nini yani. Wanapata watu wengine ni machabu wengine kabisa yani.
Huko maskani wazee wanamfuata.
Ah, bana.
Wanuka tembo.
Sasa ulikuwa umekuja hapa kuninusa ama?
Sijakuja kukunusa, lakini si wanuka tembo. Ni sawa basi, nimefuata pesa.
Ah, mimi sina pesa. Sina.
Hivi ukoje we Maya? Una pesa? Na mbona wachonga mwenzangu? Hai si jaba. Ah, kwa mfano nikianguka hapa utanifanya nini? Hali hii niliyoko nayo. Waona tayari nimefikiwa. Wasema una pesa. Hatufanyeje?
Ndio hivyo nilivyokuambia. Wewe kama ulikuwa umeletwa na hiyo issue sina chapa. Na ndio maana unaona siji.
Kuwa serious. Una pesa, utafuti pesa, waketi maskani. Pesa zitakuja kama umeketi. Ni utoke uchangamke.
Mimi sina chapa, mimi sitaki tugombane hapa sasa hivi. Sina chapa na hiyo ndio kitu yanifanya mimi siwezi kuja huko.
Si wajua una majukumu.
Mimi nilikwambia kila kitu, tusilaumiane hapa, nilikwambia mimi sina kazi. Kwa na kitu sipako kufanya kazi bana, ama nataka niwe mwizi.
Unajua unajifanya mpaka najuta kubeba hichi kiumbe.
Maanake hiki kiumbe si muhimu, ili jaba unalolichonga wewe ndio muhimu.
Hao sasa ni yako hao.
Yamekuwa yangu sio? Asante.
Polisi basi hao.
Wako wapi?
Hao wanaje? Njoo hapa na ujumbe wako.
Sikiza Ida. Wakati mwingine jiongeze, acha mitani ya kitoto. Sema yatakaje wewe?
Sasa mbona mkali mkali wewe?
Si ukali ndo useme hivyo.
Wewe tena unaogopa majukumu wewe. Na ndio hata bado yanaanza. Mambo uende na nyama basi huko.
Raisi naye. Mimi sina pesa Ida. Kwanza wewe mwenyewe sasa hivi wafaa kula mamboga mboga. Si nyama. Cheki wewe nenda ukamchukulie mchicha wa blue. Umpelekee.
Peke yake.
Ile hali yake hafai kukaranga. Nini?
Si pesa ama umenipa?
Mimi sina pesa, sina kitu kabisa. Kwani Sabina sio yatujua? Nenda tu kamwambia kupatie, tutamuondoa kesho.
Nenda mwenyewe.
Umeona sasa? Kiburi pia unacho.
So uende wewe. Wakumbuka uko hapa, watafutwa.
Una nini anatafuta na nani? Sikiza Ida, sitaki matani ya kijinga.
Raisi amezidiwa na amepelekwa Makadara huko.
Ampelekwa na nani? Shit.
Nini?
Hii ni balaa yake ya Mungu Ida.
Balaa gani sasa mai?
Mazee sina hata shilingi, sina chochote hata fare mimi ya kwenda huko hospitali.
Hey. Siku zote waga nakwambia wewe, achana na mambo ya bangi mgoka. Hivyo tena hizo 50 50 ingekuwa sasa umezeeka ingekuwa sasa hizi zimekusaidia. Sasa utafanyaje?
Twende.
Bwana, wanampeleka wapi rais?
Wamempeleka Makadara?
Huu Maya alikuwa huko.
Hakuwa. Nimemwacha Ida ameenda mtafuta.
Sawa mama, sawa, you can go, sawa. Huyu Maya rafiki yangu lakini mjinga mjinga kweli, hata simuelewi. Umeniboesha sana sana. Starehe yangu mwenyewe sijalazimishwa na mtu mimi. My maboza the man himself. Ako hapa.
Shit. Linalo limekunywa.
Niko single na enjoy. Bro, najua kila kitu. Sasa utafanya nini? Maanake kulingana na vile nakuona ndio umekuja sasa, the call has come na umenikuta kwa hii hali. Ha? What will you do? And I am your friend.
Kama waelewa basi, kama waelewa. Sikiza, kama waelewa fanya mambo bro, ndo nimekwama hivi.
Ah. Mi nishapiga vichupa tayari na locked account yangu mpaka mwezi mzima ndio ifunguliwe.
Wana wapenda kunywa sana.
Wewe Mae, kuja, I can help you. Sasa umekasirika. I told you to save.